السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
Alfaslu thani, ahkamun takhtassu bilmar'a fi lhaji wal umra, hukumu hizi zinawahusu zamhusu mwanamke katika haji na umra. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, alhajju ila baiti llahi alharam kulla amin wajibun kifaiyun ala ummati lislam, kuhiji kuikusudia nyumba ya Allah tukufu kila mwaka ni wajib kifai, wajibu wa kutoshelezana kwa umma wa Uislamu. Wajib kila mwaka ile kwenda kuhiji, hii ni wajib kifai. Wayajibu ala kulli muslimin tawaffarat fihi shurutu wujubi lhaji an yahujja marratan fil umri, ni lazima kwa kila Muislamu ambaye yamekamilika kwake masharti ya wajibu wa haji, ni wajibu kuhiji mara moja tu katika umri. Haji ni mara moja tu katika umri kwa kila mtu. Ama kuhiji kila mwaka, hii zile mara nyingine zinazobakia zile zinazoendelea ni sunna, lakini wajib ni mara moja tu. Haji na umra ni mara moja tu katika umra. Yaqul wama zada ala dhalika fahuwa tatawwu, iliyozidi mara moja hii ni sunna. Walhajju ahadu arkani lislam, na haji ni moja katika nguzo za Uislamu. Wa huwa nasibu lmar'ati almuslima fil jihad, na hii ni fungu la mwanamke Muislamu minal jihadi, katika jihadi. Hii haji ni fungu la mwanamke Muislamu katika jihadi, ndiyo jihadi yake mwanamke hii haji na umra ndiyo jihadi ya mwanamke. Wanawake hawana jihadi, wanawake hawana jihadi, hawendi jihadi wanawake. Lihadithi Aisha radhiyallahu anha annaha qalat, wa hadithi ya mama Aisha radhiyallahu anha kwamba alisema ya Rasul Allah, hal ala nisai jihadun, ewe mtume wa Allah, je, wanawake wana jihadi? Qala na'am, mtume akasema ndiyo. Alaihinna jihadun la qitala fihi, wao wana jihadi ambayo haina kupigana. Alhaji wal umra, haji na umra ndiyo jihadi ya wanawake. Wanawake hawana kwamba waenda jihadi na mabunduki na mapanga waenda pigana, la. Wanawake jihadi yao ni alhaji wal umra, haji na umra ndiyo jihadi ya wanawake. Walilbukhari anha annaha qalat ya Rasul Allah nara aljihada afdala alamal. Kwa Bukhari kutokana na mama Aisha radhiallahu anha ni kwamba mama Aisha alimwambia Mtume, ya Rasulullah, nara aljihada afdala alamal, tunaona kwamba jihadi ndiyo bora ya amali zote. Afala nujahidu, je sisi nasi kwa nini tusipigane jihadi? Qala lakinna afdala aljihadi hajjun mabrur, lakini bora ya jihadi kwenu ni hajjun mabrur, haji ambayo haina madhambi. Hii ndiyo bora ya jihadi kwa wanawake. Lakinna afdala aljihadi hajjun mabrur, lakini bora ya jihadi ni haji ambayo haina madhambi.
Ndiyo haji makbul, haji ambayo ni bora ya jihadi kwa wanawake. Kwa wanawake hawana jihadi, wanawake hawana jihadi, wasijitie kwamba wana ukhawariji nao wakatoka eti wenda kupigana jihadi. Hakuna, huo ni ukhawariji, huo sio Uislamu. Kwa hiyo wanawake hawana jihadi, jihadi yao kubwa ni haji na umra. Wa fil haji ahkamun takhtassu biha almar'a, na katika haji kuna hukumu maalumu zinamhusu mwanamke. Minha, katika hukumu hizo, awalan almahram, ni mahram. Alhajju lahu shurutun amma lirrajuli walmar'a, haji ina masharti yenye kuwaenea wanaume, mwanamume na mwanamke, masharti ambayo ni amma kwa mwanamume na mwanamke. Wahia alislamu walaqlu walhurriya walbulughu walistitaatu almaliya. Haya ni masharti kwa mwanamume na mwanamke. Uislamu, lazima mwenye kuhiji awe Muislamu, kafiri hana haji. Wal aqlu, na kuwa na akili, mwenda wazimu hana haji. Walhurriya, na uungwana, mtumwa hana haji mpaka kwa idhni ya yule bwana wake. Walbulughu, na kubale, awe tayari mtu ameshabale. Mtoto si lazima kwake haji. Walistitaatu lmaliya ni katika masharti ya haji, uwezo wa kimali. Walistitaatu lmaliya, na uwezo wa kimali. Haya ni masharti kwa mwanamume na mwanamke. Watakhtassu almar'atu biishtirati wujudi almahram alladhi yusafiru ma'aha lilhajj, anahusika mwanamke kwa usharti wa kupatikana mahram ambaye atasafiri naye kwa ajili ya haji. Awe na mahram atakayesafiri naye kwa ajili ya haji. Wa huwa zaujuha, na mahram ni mume wake, au man tahrumu alayhi tahriman muabbada, au mwanamume ambaye ni haramu kwake uharamu wa milele, ni haramu kumwoa mwanamke huyo uharamu wa milele. Binasabin, kwa nasaba, kaabiha, kama baba yake ni maharamu yake, kwa sababu hawezi kumwoa binti yake. Wabniha, na mtoto wake, mtoto ni maharamu wa mama yake, hawezi kumwoa. Wa akhiha, na ndugu yake, huyu ni kaka yake, hawezi kumwoa, ni maharamu yake. Kwa hiyo lazima awe na hawa anaposafiri. Au bisababi mubah, au ni maharamu yake kwa sababu yenye kuhalalishwa kisheria. Ka akhiha minar radha, kama ndugu yake wa kunyonya. Ndugu yake wa kunyonya pia ni maharamu yake, anaweza akasafiri naye, bali ni halali kusafiri naye mahali popote, kwa sababu ni ndugu yake wa kunyonya, hawezi kumuoa. Mtu anaponyonya na kijana au mtoto wa jirani, labda mtoto wa jirani alinyonya na mama wa binti huyu, walinyonya pamoja katika titi la mama wa huyu binti. Yule mtoto wa jirani wa kivulana alinyonya na mama yake huyu binti, walinyonya pamoja katika titi moja. Huyu mtoto huyu wa jirani hawezi kumwoa msichana huyu kwa sababu tayari ni ndugu yake wa kunyonya. Kwa hiyo huyu ndiyo ambaye ni ndugu yake wa kunyonya, ni haramu kumwoa, hawaoani, bali ni halali kusafiri naye, ni halali kukaa naye faragha, kwa sababu hawezi kumfanya lolote wala hawezi kumwoa, ni ndugu yake wa kunyonya. Au zauji ummiha, au mume wa mama yake. Mume wa mama yake, yani baba yake wa kambo, huyu pia ni maharamu yake, anaweza akasafiri naye. Au ibni zaujiha, au mtoto wa mume wake. Mtoto wa mume wake huyu mwanamke pia ni maharamu yake, sababu hawezi kumuoa. Kwa hiyo huyu pia yajuzu kusafiri naye. Vinginevyo mwanamke hawezi kusafiri kwenda haji wala kusafiri kwenda mahali popote asipokuwa na mahram. Hii ni sheria ya Allah imewekwa kwa ajili ya wanawake. Kwa hiyo sharti hii amewekewa mwanamke ni sharti ya ziada ya kusafiri, iwe ni safari ya haji au ni safari yoyote, haruhusiwi mwanamke kusafiri bila ya mahram. Wadalilu ala dhalik ma rawahu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yakhutub.
Dalili ya hivyo ni hadithi aliyopokea Ibn Abbas radhiallahu anhuma, ni kwamba alimsikia Mtume sallam akitoa khutba, yakulu, akisema la yakhluwanna rajulun bimra'a illa wa ma'aha dhu mahram, asikae faragha mwanamume na mwanamke isipokuwa awe pamoja na mwanamke huyo mwenye mahram. Wala tusafiri almar'atu illa ma'a dhi mahram, wala asisafiri mwanamke isipokuwa pamoja na mwenye mahram. Safari yoyote asisafiri isipokuwa awe pamoja na mahram. Faqama rajulun, akasimama mtu mmoja katika masahaba, faqala ya Rasul Allah inna mraati kharajat haja, ewe mtume wa Allah, mke wangu ametoka hali ya kwenda kuhiji. Wa inni ktutibtu fi ghazwati kadha wa kadha, na mimi nimeandikwa katika vita kadha wa kadha, nimeandikwa nishiriki nende katika vita vya kadha wa kadha, na mke wangu ametoka haja, hali ya kwenda kuhiji. Qala, mtume akamwambia fantaliq fahujja ma'a mraatika, nenda ukahiji na mke wako. Fantaliq fahujja ma'a mraatik, nenda kahiji na mke wako, kuonesha kwamba hii ni sharti ya kuhiji mwanamke, lazima awe na mahram yako. Kwa mtume akamruhusu asishiriki katika vita vya jihadi kwa ajili ya kwenda kuhiji na mke wake. Wa an ibn Umara radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tusafiri almar'atu thalathan illa ma'aha dhu mahram, asisafiri mwanamke siku tatu isipokuwa awe na mahram yake. Kwa hizi zote ni hadithi zinazoweka sharti hii, na si safari ya haji peke yake, ni safari yoyote, ni safari yoyote, wenda kumwamkua mgonjwa, wenda kufanya nini, ni lazima safari mwanamke ende pamoja na mahram yake. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan wal ahadithu fi hadha kathira, na hadithi katika hukumu hii ni nyingi. Tanha an safari almar'ati lilhaji wa ghairihi biduni mahram, hadithi hizo zinakataza kusafiri mwanamke kwa ajili ya haji na isiyokuwa haji bila mahram. Sababu lianna almar'ata dhaifa ya'tariha ma ya'tariha min al-awarid walmasaib fi safari la yaqumu bimuwajahatiha illa ar-rijal, kwa sababu mwanamke ni dhaifu, humzukia yanayomzukia katika vipingamizi, walmasaib, na vitu vizito katika safari, la yaqumu bimuwajahatiha illa ar-rijal, mambo ambayo hawawezi kuyakabili isipokuwa wanaume. Kuna mambo ambayo hawawezi kuyakabili, mambo yanayotokea katika safari isipokuwa wanaume. Wanawake ni viumbe dhaifa kama vinavyojulikana. Halafu anasema sababu nyingine, thumma hiya matma'u lilfusaq, kisha mwanamke ni mahali pa tamaa kwa watu wa maasiya. Watu wa maasiya tamaa yao kubwa ni kumuona mwanamke yuko peke yake, hana mahramu yake. Fala budda min mahramin yasunuha wa yahmiha min adhahu, kwa hiyo lazima apatikane mahram atakayemuhifadhi mwanamke huyo na kumuhami na maudhi ya hao watu mafasik ambao wanaangalia nani yuko peke yake, nani hana mahram, ili wamkimbilie. Kwa hiyo kuna watu mafusak, wao wanaangalia tu na kumwotea mwanamke yuko peke yake ili wamuingilie, wamvamie. Kwa hiyo kwa ajili hiyo sheria imeweka jambo hili la mwanamke kuwa na mahram yake, lazima awe na mahram amlinde. Kwa sheria imemuheshimu na kumkirimu mwanamke kumwekea jambo hili la mahram. Hili jambo si kumnyanyasa mwanamke, bali ni kumtukuza mwanamke na kumuhifadhi mwanamke na kumuheshimu mwanamke, kwamba asisafiri peke yake, lazima asafiri na mahram yake atakayemlinda na kumsaidia katika safari yake nzima. Na mahramu huyu lazima awe ni mtu mzima, lazima awe ni mtu mzima, sio mchukue mtoto wa miaka 2 kwamba huyu ndio mahramu yako, wasafiri naye. Huyu hakuzuii chochote, bali huyu akipewa peremende tu ananyamaza, alafu yanatokea yanayotokea. Kwa hiyo mahram lazima awe ni baligh aqil, ambaye atamuhifadhi mwanamke yule na lolote litakalotokea katika safari yake.
Wayushtaratu fi lmahram alladhi tashabuhu almar'a fi hajjiha alaqlu, hushartiwa kwa yule mahram ambaye anasuhubiana na mwanamke huyo katika haji yake, hushartiwa yule mahram awe na akili, walbulughu, na kubaligh, asiwe ni mtoto, walislam, na Uislamu, lianna alkafira la yu'manu alaiha, sababu kafiri haaminiwi na kuwa na mwanamke huyo. Fa in aisat min wujudi almahram lazimaha an tastaniba man yahujju anha, akikata tamaa na kupata mahram, basi itamlazim mwanamke huyo kuweka naibu wa atakayemhijia. Kama hana mahram, amekata tamaa kwamba hana mahram, basi lazima aweke naibu mwanamume atakayemhijia. Yeye tena si lazima kwenda haji, lakini kama ana uwezo wa kimali, sasa hapo hana mahram, atafute mtu amweke naibu wa kumhijia. Ama yeye kwenda kuhiji bila mahram ni madhambi. Wanasema maulamaa haji yake inasihi, lakini bado anarudi na madhambi ya kwenda kusafiri bila mahram, na yale mambo yanayofanywa kwamba eti wanasafiri wanawake 20, 40, 50 pamoja bila mahram, wote wale wanarudi na madhambi, isipokuwa wakitubia, isipokuwa wakitubia. Na hukumu hii ni mwanamke yoyote, hata kinyanya. Wanaosema maulama hata kinyanya pia asisafiri bila mahram, ni am. Makatazo haya kwa mwanamke awe ni msichana awe ni kinyanya, asisafiri bila kuwa na maharamu yake.
Namba 2 aliposema muallif hafidhahullah, wa idha kana alhajju naflan ushturita idhnu zawjiha laha bilhaji, ikiwa haji ni ya sunna basi hushartiwa idhni ya mume wake kwa ajili ya ibada hiyo ya haji. Mke kama haji yake anaotaka kwenda ni ya sunna, lazima apate idhni ya mume wake, liannahu yufawitu bihi haqqahu alaiha, sababu jambo hilo linamkosesha haki yake kwa mke huyo. Qala fil Mughni, fa amma hajju at-tatawwu'i falahu man'uha minhu, ama haji ya sunna yajuzu kwa mume kumzuia mke wake na haji hiyo. Qala Ibn al-Mundhir, ajma'a kullu man ahfadhu anhu min ahli al-ilmi anna lahu man'aha min al-khuruji ila haji at-tatawwu'. Asema Ibn al-Mundhir, wamewafikiana kila ninaye muhifadhi katika ahlul ilmi kwamba yajuzu mume kumzuia mke kutoka kwenda katika haji ya sunna, wadhalika lianna haqqa zawji wajibun, kwa sababu haki ya mume ni ya lazima. Falaisa laha tafwituhu bima laisa biwajib, haijuzu kwa mke kuikosesha haki hiyo ya mume kwa jambo ambalo si la wajib. Kama ilivyo sunna, saumu ya sunna kwamba hawezi kufunga mpaka kwa idhni ya mume. Halikadhalika haji ya sunna haijuzu mwanamke kwenda mpaka kwa idhni ya mume. Kasayidi maa abdihi, kama sayyid bwana pamoja na mtumwa wake. Mtu akimmiliki mtumwa, halikadhalika mtumwa yule hawezi kufanya jambo lolote isipokuwa kwa idhni ya bwana wake yule aliyemmiliki. Thalithan, wa idha kana alhajju naflan, ikiwa haji ni ya sunna, ushturita idhnu zawjiha laha bilhaji, hushartizwa idhni ya mume wake kwa huyo mke kwenda haji, lazima apate idhni ya mume wake kwa haji hiyo ya sunna. Liannahu yufawitu bihi haqqahu alaiha, sababu haji hiyo humkosesha haki yake yule mume kwa mke wake. Qala fil Mughni,
Anasema Ibn Qudama katika Al-Mughni al-Mujallad ath-thalith safha 240, fa amma hajju at-tatawwu'i falahu man'uha minhu, ama haji ya sunna yajuzu kwa mume kumzuia mke wake na haji hiyo. Qala Ibn al-Mundhir ajma'a kullu man ahfadhu anhu min ahli al-ilmi anna lahu man'aha min al-khuruji ila haji at-tatawwu. Wamewafikiana kila anayewahifadhi katika ahlul ilmi kwamba yajuzu mume kumzuia mke wake kutoka kwenda katika haji ya sunna. Wadhalik, na hilo sababu yake lianna haqqa zauji wajibun, kwa sababu haki ya mume ni wajib. Mke kumtekelezea haki mume wake ni jambo la lazima. Falaisa laha tafwituhu bima laisa biwajib, haijuzu kwa mke huyo kuikosesha haki hiyo ya mume kwa jambo ambalo sio la lazima, ambalo ni hiyo haji ya sunna. Kasayidi ma abdihi, kama bwana aliyemmiliki mtumwa wake. Vile vile mtumwa hawezi kufanya lolote mpaka kwa idhni ya yule aliyemmiliki. Ndiyo huyo mke hawezi kufanya ibada ya haji ya sunna mpaka kwa idhni ya mume wake. Sawa sawa. Thalithan, yasihu an tanuba almar'atu 'ani ar-rajuli fi al-hajji wal-umra, inasihi mwanamke kumkalia naibu mwanamume katika haji na umra. Yasihu an tanuba almar'atu 'ani ar-rajuli fi al-hajji wal-umra, inasihi mwanamke kumkalia naibu mwanamume katika haji na umra. Kama mume hakwenda ende akahijiwe na mke, ili jambo linajuzu mke kumkalia naibu mume, yani kumhijia mume, lakini sharti ile ya mahram ipo pale pale, si kwamba atakwenda bila mahram. Vile vile lazima awe na mahramu yake, lakini yajuzu mwanamke kumuhijia mwanamume. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi Majmu'i al-Fatawa, yajuzu lilmar'a an tahujja an imra'atin ukhra biittifaqi alulama, yajuzu kwa mwanamke kumuhijia mwanamke mwingine, hii kwa itifaki ya maulama wote, sawaun kanat bintaha au ghaira bintiha, sawa ni binti yake anayemuhijia au si binti yake. Wakadhalika yajuzu an tahujja almar'atu ani rajul, vile vile yajuzu mwanamke kumuhijia mwanamume inda al-a'immati al-arba'a wa jumhuri al-ulama, kwa maimamu wote wanne na pia kundi kubwa la maulama lote linajuzisha kwamba mwanamke yajuzu kumuhijia mwanamume, kama amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam almar'ata al-khath'amiyya an tahujja an abiha, kama Mtume dalili yake ni kama Mtume alivyomwamrisha mwanamke huyu wa Kikhathami amhijie baba yake, kama amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam almar'ata al-khath'amiyya an tahujja an abiha, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomwamrisha mwanamke huyo Khathamia amhijie baba yake. Lamma qalat, wakati aliposema ya Rasul Allah, inna faridhata alhaji, inna faridhata Allahi fil haji ala ibadihi, faradhi ya Allah katika haji amefaradhisha juu ya waja wake. Adraktu abi wa huwa shaykhun kabir, nimemdiriki baba yangu na hali ni mtu mzima. Faamaraha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an tahujja an abiha, Mtume sallam akamwamrisha mwanamke huyo amuhijie baba yake, maa anna ihrama ar-rajuli akmalu min ihramiha, pamoja na kwamba ihramu ya mwanamume ni kamilifu zaidi kuliko ihramu ya mwanamke, lakini hivyo hivyo yajuzu mwanamke amhijie mwanamume, na sharti ya mtu kumhijia mwenzake ni kwamba yeye awe tayari ameshahiji Hajjatul Islam. Awe mume amehijia mwanamume mwenzake, lazima huyo anayekwenda kuwa ni naibu awe tayari ameshahiji hajjatul Islam yake mwenyewe kabla ya hiyo. Halikadhalika huyu mwanamke pia ni lazima iwe tayari ameshahiji hajjatul Islam miaka iliyopita, ndipo inajuzu kumhijia mtu mwingine, awe ni mwanamume anayemhijia au ni mwanamke. Rabi'an, idha i'tara almar'ata wa hiya fi tariqiha ila alhajj haidhun au nifasun, ikimzukia mwanamke na hali yuko katika njia yake ya kwenda haji, ikimzukia hedhi au nifasi, fa innaha tamdhi fi tariqiha, yeye ataendelea katika njia yake. Idha atara almar'ata wa hiya fi tariqiha ila alhajj haidhun au nifasun, ikimzukia mwanamke na hali yuko katika njia yake ya kwenda haji, ikimzukia hedhi au nifasi, fa innaha tamdhi fi tariqiha, mwanamke huyo ataendelea katika njia yake. Fa in asabaha dhalika inda al-ihram, likimpata mwanamke huyo jambo hilo wakati wa ihram, fa innaha tuhrimu kaghairiha minan nisa'i tahirat, atahirimia kama wanawake wengine walio tahara, atahirimia kama kawaida kama yuko tahara. Lianna aqda al-ihram la tushtaratu lahu at-tahara, sababu aqdi ya ihram haishartii tahara, ile nafsi ya kuhirimia haishartii mtu awe tahara. Kwa hiyo yajuzu kama imemzukia hedhi au nifasi katika hali ya ihram, yajuzu kuhirimia haji au umra kama wanawake wengine walio tahara. Lianna aqda al-ihram la tushtaratu lahu at-tahara, aqdi ya ile ya ihram ya kuanza kuhirimia haji au umra haishartiwi tahara. Kwa hiyo atahirimia kama kawaida kama yuko tahira. Qala fi al-Mughni wa jumlatu dhalik anna al-ightisala mashru'un lin-nisa'i 'inda al-ihram kama yushra'u lirrijal. Jumla hilo au jumla ya hayo ni kwamba kuoga ni jambo linatakiwa kwa wanawake wakati wa kuhirimia kama linavyotakiwa kwa wanaume. Jambo la kuoga kwa ajili ya ihram ni sunna, ni sunna kuoga kwa ajili ya kuhirimia haji au umra. Idhan jumlatu dhalik, jumla ya hayo, anna lightisala mashru'un linnisa, ni kwamba kuoga ni jambo linatakiwa kwa wanawake inda al-ihram, wakati wa kuhirimia, kama yushra'u lirrijal, kama linavyotakiwa jambo hilo la kuoga kwa wanaume. Liannahu nusukun, kwa sababu kuoga ni ibada. Wa huwa fi haqqi alhaidhi wanufasai akadu, na kuoga katika haki ya mwenye hedhi na mwenye nifasi kunakokotezwa zaidi. Liwurudhi alkhabari fihima, kwa kuja hadithi ya jambo hilo la kuoga. Kwa lile jambo la kuoga ataoga vile vile kuoga kwa ajili ya ihram, hata kama yuko katika siku zake, hata kama ana nifasi, ataoga kwa ajili ya ihram, kuoga kwa sunna ya ihram, si kwa lazima kuoga huko, bali ni sunna kuoga kwa ajili ya ihram. Kwa mwanamke ameingia katika siku zake, pia anatakiwa aoge kwa ajili ya ihram, pamoja na kwamba bado anaendelea na siku zake. Qala Jabir, hatta ataina Dhal Hulaifa fawaladat Asma'u bintu Umais Muhammad ibn Abi Bakrin. Asema Jabir ibn Abdullah, mpaka tulipofika Dhal Hulaifa alizaa Asma bintu Umais Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq. Hatta ataina Dhal Hulaifa fawaladat Asma'u bintu Umais, akazaa Asma bintu Umais mkewe Abu Bakr as-Siddiq, akamzaa Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq, kuonesha kwamba alimzaa pale Dhal Hulaifa.
Dhulhulaifa ambayo ni miqati ya watu wa swali. Dhulhulaifa ni miqati ya watu wa, nawauliza nini? Ni miqati ya watu wa Tanza, miqati ya watu wa Madina. Nafikiri mtasema miqati ya watu wa Tanzania. Hatta ataina Dhulhulaifa, mpaka tulipofika Dhulhulaifa, fawaladat Asma'u bintu Umais Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq, akazaa Asma bintu Umais Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq. Faarsalat ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kaifa asna'u. Huyu Asma akamtuma mtu kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kwamba nifanye vipi, nifanye vipi? Qala iktasili, mtume akamwambia oga, wastaghfiri, jifunike, bithaubin, nguo, wa ahrimi, na hirimia. Ightasili, oga, wastaghfiri bithaubin, jifunike nguo, wa ahrimi, na hirimia. Pamoja na kwamba yuko katika nifasi, lakini akamwambia oga kwa ajili ya ihram, kwa ajili ya kuhirimia, oga na ujifunike nguo na uhirimie. Kwa hiyo jambo la kuoga ni jambo la sunna kwa ajili ya ihram, hata kama mwanamke ameingia katika siku zake au yuko katika nifasi. وعن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: النفساء والحائض إذا أتيا على الوقت يحرمان ويقضيان المناسك كلها غير الطواف بالبيت. Mwanamke mwenye nifasi, walhaid, na mwenye hedhi, idha ataya ala alwaqti, wakifika katika wakati wake, yuhrimani, watahirimia kama kawaida, wayaqdiyani almanasika kullaha, na watatekeleza ibada zote, ghaira tawafi bilbait, isipokuwa kutufu alkaaba peke yake. Annufasau walhaidhu idha ataya ala alwaqti yuhrimani wayaqdiyani almanasika kullaha ghaira tawafi bilbait. وأمر النبي صلى الله عليه وسلم عائشة أن تغتسل لإهلال الحج وهي حائل. Mtume sallam alimwamrisha mama Aisha aoge kwa ajili ya kuhirimia haji, wa hiya haid, na hali yeye ni mwenye hedhi, kuonesha kwamba jambo la kuoga kwa ajili ya ihram ni jambo ambalo ni la sunna, aidha awe mwanamke mwenye hedhi au hana hedhi au mwenye nifasi au yuko tahara. Walhikmatu fi ightisali alhaidhi wanufasai lilihram, na hikma ya kuoga huyu mwenye hedhi na mwenye nifasi kwa ajili ya ihram, hikma yake at-tandhif, ni kujisafisha, wa qat'u raihati alkariha, na kuondosha harufu mbaya, lidafi adhaha ani nnasi inda ijtimaihim, kwa ajili ya kuzuia maudhi ya harufu hiyo kwa watu wakati wa kukusanyika kwao. Ndiyo hikma ya kuoga mwenye hedhi na mwenye nifasi katika hali hiyo ya ihram. Walhikmatu fi ightisali alhaidhi wanufasai lilihram, alhikma at-tandhif, ni kujisafisha, wa qat'u raihati alkariha, na kuondosha harufu mbaya, lidafi adhaha ani nnasi inda ijtimaihim, kwa ajili ya kuondosha maudhi ya harufu hiyo kwa watu, inda ijtimaihim, wakati wa kukusanyika kwao. Pia watakhfifi najasa, na kukhafifisha ile najsi. Wa in asabahuma alhaidhu au nifasu wa huma muhrimatani lam yuathir ala ihramihima. Wa in asabahuma alhaidhu, ikiwapata wanawake hao mwenye hedhi na mwenye nifasi, ikiwapata hedhi au nifasi, wa huma muhrimatani, na hali wao tayari wamehirimia haji au umra, lam yuathir ala ihramihima, hilo halitaathiri ihramu yao. Lam yuathir ala ihramihima, halitaathiri hilo ihramu yao. Fatabqayani muhrimataini, Watabakia hali ya kuwa ni wenye kuhirimia. Watajtanibani mahdhurati lihram, na watajiepusha na mambo yaliyoharamishwa katika ihram. Ikiwa imezuka ile hedhi au nifasi, baada tayari wameshapita Dhul Hulaifa, wameshahirimia, kabla ya kuingia Maka kwa kidogo tu ikazuka ile kitu, ile hedhi au nifasi, ile haitaathiri ihramu yao, wataendelea kuwa ni muhrimataini na watajiepusha na mambo mengine yaliyoharamishwa katika ihramu. Wala tatufani bilbait, wala hawatatufu alkaaba hatta tatuhura min alhaidhi au nifas wataghtasila minhuma, hawatatufu alkaaba mpaka wataharike na hedhi au nifasi na waoge kwa hayo mawili. Kwamba jambo la tawafu, ibada ya tawafu ni kama ibada ya sala, ibada ya tawafu ni kama ibada ya sala, lazima tahara. Kwa hiyo kutufu al-Kaaba na kusali hawatafanya ibada hizo mpaka wataharike na hedhi au nifasi na waoge kwa hayo mawili, ndipo watatufu na kusali. Lakini ibada nyingine zote wanazifanya wakiwa katika siku zao, sa'i baina Safa wal Marwa, kwenda Arafa, Muzdalifa, ramyul jimari thalath, sehemu zote zile wanakwenda kama kawaida, isipokuwa tawafu tu na kusali, hawatasali mpaka wataharike. Wa injaa yaumu Arafa, ikifika siku ya Arafa, walam tatuhura, na hawajataharika. Wa injaa yaumu Arafa, ikifika siku ya Arafa, walam tatuhura, na hawajataharika, wakanata qad ahramata bil umra, na wakawa wamehirimia umra, mutamatti'ataini biha ila alhajj, hali ya kufanya tamattu kwa umra ila alhajj, fa innahuma tuhrimani bilhajji, hapo hao wawili watahirimia haji, watudkhilanihi ala alumra, na wataingiza haji juu ya ile umra, watusbihani qarinataini, na watakuwa ni wenye kufanya qirani, watakuwa ni wenye kufanya qirani. Wa in jaa yaumu Arafa, ikifika siku ya Arafa, walam tatuhura, na hawajataharika, wakanata qad ahramata bil umra, na walikuwa wameshahirimia umra, mutamatti'ataini biha ila alhaji, hali ya kufanya tamattu kwa umra ila alhaji, fa innahuma tuhrimani bilhaji, hapo watahirimia haji, watudkhilanihi ala alumra, wataingiza haji juu ya umra, watusbihani qarinataini, na watakuwa ni wenye kufanya qirani. Tumepita katika ibada za haji, ima ni qiran au ifrad au tamattu. Kwa hiyo hii qiran ni kuanza kuhirimia umra, halafu mtu hatoki katika ihramu yake, anaendelea nayo na zile nguo zake vile vile anaendelea nazo mpaka ikifika siku ile ya tarwiya, anahirimia haji na kuichanganya haji na umra. Hiyo ndiyo qirani. Kwa hiyo hawa ikiwa imefika siku ya Arafa bado hawajataharika na huku walihirimia umra, mutamattiaini biha ila alhaji, hapo ni kwamba watahirimia haji baada ya kutaharika kule Arafa, watahirimia haji halafu waingize ile umra katika amali za haji, na wanakuwa ni qarinataini, wenye kufanya qirani. Wadalilu ala dhalik, dalili ya hivyo, anna Aisha radhiyallahu anha hadat, ni kwamba mama Aisha radhiyallahu anha alipata hedhi siku ile ya Hajjatul Wadaa, wa kanat ahallat bi umra, na alikuwa amehirimia umra. Fadakhala alaiha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa hiya tabki, Mtume sallam alipoingia kwa mama Aisha na hali mama Aisha analia. Qala ma yubkiki, Mtume akamuuliza jambo gani linakuliza? La'allaki nufisti, pengine umepata hedhi. La'allaki nufisti, pengine umepata hedhi. Qalat na'am, mama Aisha akasema ndiyo.
Qala hadha shay'un qad katabahu Allahu ala banati Adam. Mtume akamwambia mama Aisha, hili ni jambo Allah subhanahu wa ta'ala amewaandikia wasichana wa Adam. If'ali ma yaf'alu alhaju, fanya yote anayofanya mwenye kuhiji, ghaira alla tatufi bilbait, isipokuwa usitufu alkaaba peke yake. Hadha shay'un qad katabahu Allahu ala banati Adam, hili ni jambo ambalo Allah ameliandika kwa banati Adam. If'ali ma yaf'alu alhaju, fanya yote anaofanya mwenye kuhiji, ghaira alla tatufi bilbait, isipokuwa usitufu alkaaba. Wa fi hadithi Jabir المتفق عليه ثم دخل النبي صلى الله عليه وسلم على عائشة فوجدها تبكي. Katika hadithi ya Jabir المتفق عليه, kisha Mtume صلى الله عليه وسلم akaingia kwa mama Aisha akamkuta analia. Faqala ma sha'nuki, Mtume akamuuliza nini jambo lako, yani kwa nini unalia? Qalat sha'ni anni qad hiltu, jambo langu ni kwamba mimi nimepata hedhi. Waqad halla nnasu walam ahlul, watu wametoka katika ihramu, mimi sijatoka katika ihram. Walam atuf bilbait, na sijatufu alkaaba. Wannasu yadhhabuna ila alhaji al'an, na watu wanakwenda kwenye haji sasa hivi, mimi bado sijatufu alkaaba kwa ajili ya umra. Faqala, Mtume akasema, inna hadha amrun qad katabahu Allahu ala banati Adam, hili ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameshaliandika kwa banati Adam. Faghtasili, oga, thumma ahilli, kisha hirimia. Fafa'alat, akafanya hivyo mama Aisha. Wa waqafat almawaqifa kullaha, akasimama sehemu zote za kusimama zile, Arafa, Muzdalifa, zote zile akafanya. Hatta idha taurat, mpaka alipotaharika. Tafat bilbait bilkaaba, akatufu alkaaba. Wa bisafa wal marwa, pia akenda baina ya Safa na Marwa. Thumma qala, kisha akasema, qad halalti min hajjiki wa umratiki jamia. Mtume akamwambia umeshatokana na haji yako na umra zako zote. Baada ya kutufu al-Kaaba na kusai baina Safa wal Marwa, Mtume akamwambia qad halalti min hajjiki wa umratiki jamia, umeshatokana na haji yako na umra zako na umra yako zote. Hadha wadhih. قال العلامة ابن القيم رحمه الله في تهذيب السنن والأحاديث الصحيحة، قال ذلك: والأحاديث الصحيحة صريحة بأنها أهلت أولا بعمرة ثم أمرها رسول الله صلى الله عليه وسلم لما حاضت أن تهل بالحج فصارت قارنة. والأحاديث الصحيحة، na hadithi zilizo sahihi, sarihatun, ni zenye kuweka wazi, biannaha ahallat awalan biumra, kwamba mama Aisha kwanza alihirimia umra, thumma amaraha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha, lamma halat, alipopata hedhi akamwamrisha antuhilla bilhaji, ahirimie haji. Fasarat qarina, akawa ni mwenye kufanya qiran mama Aisha radhiyallahu anha. Walihadha qala laha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yakfiki tawafuki bilbaiti wa baina as-safa wal marwa lihajjiki wa umratiki, akamwambia inakutosha, inakutosheleza tawafu yako bilbait, kuzunguka kwako al-Kaaba inakutosheleza kuzunguka kwako na baina Safa na Marwa kwa haji yako na umra yako. Hiyo tawafu yako uliyotufu na sa'i baina Safa wal Marwa inatosheleza kwa haji yako na umra yako, kwa sababu alikuwa ni qarina, mwenye kufanya qirani. Wallahu a'lam.